Kuna bidada mmoja anaitwa Lucy ambaye alifunga briefcase katika mkono wake na rafiki yake ambaye anaitwa Richard, na akamwambia upeleke katika hoteli ampelekee Mr. Chen. Bidada huyo alifika katika hoteli akaenda reception akaweza kuambiwa mpigie Mr. Chen. Ndipo baada ya kumpigia Mr. Chen kilikuja kikosi cha watu wenye sura mbaya magaidi, na akaweza kumuua Richard na kuweza kumchukua Lucy kumpeleka kwa Mr. Chen. Lucy alifika mpaka sehemu Mr. Chen ambapo yupo, alikuta kuna baadhi ya watu wameuliwa. Ndipo Lucy alipozidi kupata uoga na kuzidi kuogopa. Pia Mr. Chen alikuwa ni mtu katili sana ambaye alikuwa na huruma. Pia Mr. Chen aliamua kuongea na Lucy lakini akawa hawaelewani. Maana Lucy alikuwa anaongea Kiingereza na Mr. Chen alikuwa anajua Kikorea tu. Ndipo alipoamua kumpigia na akaweza kuwa anatafsiria. Aliweza kutafsiria na akaweza kuelewana, lakini Mr. Chen akaongea sana, aliamua kumpa kodi Lucy ili aweze kufungua ile briefcase ili aweze kujua kuna nini. Lakini baada ya kumpa zile kodi aliondoka ile akakaa pembeni, maana alidhani kuna bomu katika ile briefcase. Ndipo Lucy alipofungua ile briefcase alikutana na pakti nne, kulikuwa kuna madini ya CPH4 ambayo madini yale yanaweza kutumika kutengenezea atomic nuclear na vitu vingine. Ndipo Lucy alizimishwa na kuja kuamka anajikuta amefanyiwa operation ambayo haijui inahusiana na nini, lakini katika tumbo lake aliweza kuwekewa pakti moja ya madini ya CPH4. Lakini vijana wa Mr. Chen aliweza kumfuata Lucy na kumchukua na kumpeleka kwa Mr. Chen. Ndipo Lucy alipofika kule akaweza kuambiwa amewekewa ile pakti moja katika tumbo lake, na pia waliletwa vijana watatu ambao mapakti yao wenyewe walikuwa wameweka ili waweze kusafisha peleka katika nchi tofauti tofauti. Ndipo alipochukuliwa na kupelekwa katika gereza na kuweza kuwekwa kule ili wasiweze kutoroka. Lakini kwa bahati mbaya bodyguard wa Mr. Chen alitaka kumbaka Lucy. Ndipo Lucy alipomzingua na bodyguard huyo alipoamua kumpiga Lucy vibaya mno, na aliweza kumpiga katika tumbo. Ndipo ile pakti moja ilipasuka na yale madini yakaweza kumwagikia katika tumbo la Lucy. Ndipo madini yale yalianza kujichanganya kwenye blood circulation ili yaweze kuwa kuchanganyika na damu. Ndipo sasa alipokuwa anachanganyika na damu yalitokea cha ajabu sana, maana madini yale yalikuwa yanatumika kutengeneza vitu tofauti tofauti. Ndipo Lucy aliweza kuwa na uwezo mkubwa, macho yalibadilika na akawa jasiri na akaamua kurudi kukaa katika ile kiti. Ndipo alikuja askari mwingine ili kumwangalia Lucy, aliweza kumuua na kutoka katika ile gereza na kutoroka. Lucy aliamua kwenda katika hospitali na kuweza kufanyia operation na kutolewa madini. Lakini yale madini yalikuwa yana miligramu 1000, lakini kwa bahati mbaya ilimwagika miligramu 500 na mengine miligramu 500 ilibaki. Ndipo alipofanyia operation na kuweza kutolewa. Ndipo Lucy alipokuwa na uwezo mkubwa, anaweza kaangalia mti, akaona paka mirija ya mti jinsi unavyopitisha chakula na maji. Alienda kwa rafiki yake na akaweza kumjua anaumwa ugonjwa fulani bila kumpeleka hospitali na kumpima, maana alikuwa na uwezo mkubwa na akili yake ilikuwa ishaongezeka. Ndipo Lucy alipoamua kumpigia professional ambaye alikuwa anajua kuhusiana na brain capacity kuweza kuongea naye. Profesa huyo alishangaa uwezo wa binti ambao hamna mtu mwenye uwezo huo duniani, maana binti akili yake iliongezeka asilimia kutoka mpaka 25 mpaka 50 na kuendelea kuzidi. Ndipo Lucy aliamua kumwandikia dawa rafiki yake na kumwambia akanunue ili aweze kutumia. Na Lucy aliamua kuondoka na kwenda kwa Mr. Chen ili kujua wale watu wanatakiwa waende wapi ili aweze kuwadhibiti, maana madini yale yalikuwa ni hatari sana akienda katika nchi zingine. Ndipo Lucy aliweza kumshika Mr. Chen bila kumwambia na akaweza kujua watu wale wanaenda katika nchi tofauti tofauti. Ndipo alipoamua kujibadilisha na kuweza kwenda ili kuweza kusaidia watu hao wasiweze kuwapeleka madini yao nje ya nchi. Alikuwa na uwezo mkubwa kuweza kujibadilisha kila maumbile. Lakini baada ya hicho, taarifa habari nyingi ziliweza kumtangaza msichana huyo mwenye uwezo mkubwa wa ajabu pia. Ndipo bibi Lucy alipoamua kupigia polisi na kuweza kuwapa taarifa, na hao majamaa walipokuwa wanasafiri, mmoja kwenda France, mwingine kwenda Italia na mwingine kwenda Germany, na wote waliweza kukamatwa na kuchukuliwa. Walipochukuliwa ili wakafanyia operation na kuweza kutolewa madini ya CPH4 na serikali iweze kubaki nayo. Lakini bahati mbaya kikosi cha Mr. Chen kienda ili kuwakomboa, lakini kwa bahati nzuri Lucy alienda na kuwaua, kuweza kuchukua madini yao ili akayahifadhi, maana hamna sehemu nzuri ya kuhifadhia zaidi yake, kwa maana alikuwa na uwezo mkubwa kuliko binadamu wote. Ndipo kikosi cha Mr. Chen kilivamia ile hospitali na kuweza kuchukua madini yale, lakini kwa bahati nzuri Lucy aliweza kufika na kuweza kupambana nao na kuchukua madini yale na kuondoka nayo. Ndipo aliwaambia wale maprofessional madogo waweze kuchukua madini yale yote na waweze kumwekea katika mwili wake. Ndipo madini yale yalimwekea katika mwili wa Lucy, na Lucy ubongo wake ulizidi kuongezeka kapasiti na uliweza kufika mpaka 90 na kuzidi kuendelea. Ndipo Mr. Chen alipoamua kuvamia ile kambi ya madokta maprofessional wa akili ili kuweza kupata madini yale, lakini walikuwa hawajui kama madini yale ameshamwekea Lucy madini yote. Ndipo alipambana sana, watu walikufa, lakini mwisho wa siku alimfikia Lucy akataka kumuua, lakini Lucy ndipo ubongo wake capacity iliongezeka na kufika 100. Alipompiga risasi alipotea na kujua Lucy ameenda wapi, maana Lucy alizidi kuwa na uwezo mkubwa na akawa anaweza paka kupotea na akawa invisible. Ndipo polisi Frank ambaye alikuwa anatumiwa na Lucy ili kukamatia wahalifu, ndipo alipompiga risasi Mr. Chen na kufa, na Lucy akawa haonekani. Ndipo Frank akauliza Lucy yuko wapi, akasema Lucy ameshakuwa mtu ambaye haonekani, na Lucy ndipo alipomjibu katika simu na kumwambia I'm everywhere. Usisahau kusubscribe link yetu kuendelea kupata review kali za movie. Ciao.